Juu ya mambo ya rushwa hatukuwa na utani na mtu. Rushwa ni jambo hatari kabisa. Huwezi kununua haki. Haki hainunuliwi. Thamani yake shilingi ngapi haki? Mwanzo kabisa wa kujitawala tulitaka kila mtu ajue, tukapitisha sheria kwamba mtu akila rushwa, kiongozi wetu unakula rushwa, aliyetoa, aliyepokea, Wazanaki wanasema wote manzi Nyanza, wote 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 watapata msukosuko. Hatukuwa tunatania. Kwa hiyo tukatengeneza sheria kwamba ili tuwafundishe watu hawa kwamba jambo hili hatulipendi. Akisha kuthibitika mahakamani kwamba kala rushwa, akisha kuthibitika mahakamani kwamba katoa rushwa, hatukumwachia hakimu uamuzi wa adhabu. Tukasema atakwenda ndani muda usiopungua miaka 2, atapata viboko 24, 12 siku anaingia, 12 siku anayotoka, akamuonyeshe mkewe.
Leo ni miaka 23 tangu kufariki dunia rais wa kwanza wa Tanzania na mmoja kati ya waliokuwa viongozi mashuhuri barani Afrika, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mara nyingi anatajwa kama baba wa taifa kwa jinsi alivyolipambania taifa hilo. Hayati Nyerere ndiyo mwasisi wa itikadi ya ujamaa na kujitegemea iliyotangazwa hasa katika Azimio la Arusha. Kabla ya kuingia kwenye siasa alikuwa ni mwalimu. Kazi hiyo ndiyo iliyompatia jina ambalo lilimkaa maisha yake yote, yaani jina la Mwalimu. Yeye ndiye aliongoza Tanganyika toka mwaka 1961 hadi mwaka 1964 kama waziri mkuu, halafu kama rais. Baada ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, aliongoza Tanzania kuanzia mwaka 1964 hadi mwaka 1985 kama rais. Mwalimu Nyerere ni kati ya viongozi wachache wa Afrika ambao wameacha madaraka kwa hiari baada ya kutawala kwa muda mrefu, akiwa bado anapendwa na wananchi walio wengi katika nchi. Alipostaafu urais mwaka 1985, alirudi kijijini kwake Butiama ambako aliendesha shughuli za kilimo. Hata hivyo, aliendelea kuwa na athari kubwa katika siasa ya Tanzania hadi kifo chake. Julius Kambarage Nyerere alizaliwa mwaka 1922 katika kijiji cha Butiama, wilaya ya Musoma, mkoani Mara, nchini Tanzania, wakati huo ikiitwa Tanganyika. Alikuwa mmojawapo kati ya watoto 26 wa Nyerere Burito, chifu wa kabila la Wazanaki. Alipokuwa mtoto, Nyerere alichunga mifugo ya baba yake. Katika umri wa miaka 12 aliingia shule akitembea kilomita 30 hadi Musoma. Baada ya kumaliza shule ya msingi, aliendelea kusomea shule ya wamisionari wa Katoliki huko Tabora. Katika umri wa miaka 20 alibatizwa akawa Mkristo Mkatoliki hadi mwisho wa maisha yake. Mapadri wakaona akili yake kubwa, walimsaidia kusomea ualimu huko Makerere, Kampala nchini Uganda kuanzia mwaka 1943 hadi mwaka 1945. Akiwa Makerere alianzisha tawi la Umoja wa Wanafunzi wa Tanganyika. Pia alijihusisha na tawi la Tanganyika African Association, yaani TAA. Baada ya kumaliza masomo ya ualimu, alirudi Tabora akifundisha shule ya St. Mary. Mwaka 1949 alipata scholarship ya kwenda kusoma kwenye chuo kikuu cha Edinburgh, Uskoti, Ufalme wa Muungano. Akapata MA ya historia na uchumi na ndiye aliyekuwa Mtanganyika wa kwanza kusoma katika chuo kikuu cha Uingereza na wa pili kupata shahada ya elimu ya juu nje ya Tanganyika. Aliporejea kutoka masomoni, alifundisha historia, Kiingereza na Kiswahili katika shule ya St. Francis iliyopo karibu na Dar es Salaam. Mwaka 1953 alichaguliwa kuwa rais wa chama cha Tanganyika African Association, chama ambacho alikisaidia kukijenga alipokuwa mwanafunzi katika chuo kikuu cha Makerere. Mwaka 1954 alibadilisha jina la chama cha TAA kwenda chama cha Tanganyika African National Union, yaani TANU, ambacho pia kilikuwa cha kisiasa zaidi kuliko TAA.
Ndani ya mwaka mmoja, chama cha TANU kikawa tayari chama cha kisiasa kinachoongoza nchini Tanganyika. Uwezo wa Nyerere uliwashtua viongozi wa kikoloni, akalazimika kuchagua kati ya siasa na kazi ya ualimu. Nyerere alisikika akijisemea kuwa mwalimu kwa kuchagua na mwanasiasa kwa bahati mbaya. Alijiuzuru ualimu na kuzunguka nchi nzima ya Tanganyika kuzungumza na watu wa kawaida na machifu ili kuleta umoja katika kupigania uhuru. Pia alizungumza kwa niaba ya TANU katika Trusteeship Council na Fourth Committee ya Umoja wa Mataifa huko New York. Uwezo wake wa kuongea na kuunganisha watu uliwezesha kufanikisha Tanganyika kupata uhuru bila umwagaji damu. Ushirikiano mzuri aliyouonyesha aliyekuwa gavana wakati huo Richard Turnbull ulisaidia pia kuharakisha upatikanaji wa uhuru. Nyerere aliingia katika bunge la kikoloni mwaka 1958 na kuchaguliwa kuwa waziri mkuu mwaka 1960. Mwaka 1961 Tanganyika ilipata uhuru wake na tarehe 9 Disemba mwaka huo Nyerere alichaguliwa kuwa waziri mkuu wa Tanganyika huru. Mwaka mmoja baadaye akawa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Tanganyika. Nyerere alikuwa kiungo muhimu katika muungano wa Tanganyika na Zanzibar kutengeneza Tanzania mara baada ya mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 1964 yaliyomtoa madarakani Sultani wa Zanzibar Jamshid bin Abdullahi. Nyerere aliendelea kuongoza taifa hadi mwaka 1985 alipomwachia nafasi rais wa pili Ali Hassan Mwinyi. Aliacha kuongoza Tanzania ikiwa ni mojawapo kati ya nchi masikini zaidi duniani, ingawa yenye huduma za elimu na afya zilizoenea kwa wananchi wengi. Hata hivyo, aliendelea kuongoza Chama cha Mapinduzi hadi mwaka 1990 na kuwa na athari kubwa katika siasa za Tanzania hadi umauti ulipomfika.
Nje ya muungano hakuna sisi Wazanzibari wao wa Tanganyika.
Tarehe kama ya leo 14 Oktoba mwaka 1999, Mwalimu Nyerere aliaga dunia katika hospitali ya St Thomas mjini London nchini Uingereza alipokuwa akipatiwa matibabu baada ya kupambana na kansa ya damu. Hayati Nyerere ameacha maoni ya mchanganyiko kuhusu utawala wake wa kijamaa na msimamo wake katika masuala ya Afrika na kimataifa. Pamoja na hayo, moja kati ya mafanikio yake makubwa ni mchango uliotolewa na nchi yake katika ukombozi wa bara la Afrika. Nyerere bado anakumbukwa na Watanzania hasa wa hali ya chini kutokana na sera zake za kujali utu. Pia ataendelea kukumbukwa na Waafrika barani kote hasa kwa mchango wake mkubwa wakati wa harakati za kupigania uhuru katika nchi mbalimbali barani Afrika. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni mmoja wa viongozi wachache waadilifu waliokwepa kujilimbikizia mali pamoja na kutawala kwa miaka zaidi ya 24. Asia Gamba, Mwanzo TV, Dar es Salaam.